Mimi ni Grayson Mwase, meneja wa mahusiano kwa umma na mawasiliano ya Tume ya Madini. Tuko hapa katika maonyesho ya 12 ya biashara ya kimataifa Zanzibar kwa lengo moja tu la kunadi fursa za uwekezaji katika sekta ya madini. Katika sekta ya madini, kupitia Tume ya Madini zipo fursa nyingi, kuanzia kwenye utafiti, uchimbaji, uchenjuaji, uyeyushaji, usafishaji, biashara ya madini kupitia masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini. Na Tume ya Madini tunalo jukumu kubwa la utoaji wa leseni za madini. Tunasimamia pia masuala ya usalama kwenye migodi, tunasimamia biashara ya madini, tunasimamia pia kuhakikisha wananchi wanashiriki kupitia utoaji wa huduma na bidhaa migodini. Sasa kupitia maonyesho haya tumeona ni muhimu kama taasisi yetu kushiriki, kwa sababu kwanza ni maonyesho ya kimataifa ambayo yanatembelewa na watu wa aina mbalimbali, hususan watalii wanaokuja kutalii hapa Zanzibar, ambapo wengi wao wamefika kwenye banda letu kwa ajili ya kubaini fursa za uwekezaji katika sekta ya madini, ambapo tumewapa elimu kuhusiana na fursa zilizopo, ambapo wengi wameonyesha nia ya kuwekeza katika sekta ya madini. Maanake tuna mashine kwa ajili ya kupima madini ya metali, XRF machine. Wananchi wengi wamefika hapa kwa ajili ya kupimiwa madini yao, pete, dhahabu, mikufu, bidhaa mbalimbali za metali. Wananchi wengi wa Zanzibar wamekuwa na kiu kubwa ya kuona madini yanayopatikana Tanzania bara na namna gani wanaweza kushiriki. Kwa hiyo tumekuja na sampuli za madini mbalimbali na kuwaonyesha pamoja na kuwapa elimu namna gani wanaweza wakashiriki ili waweze kujipatia kipato. Tunasema madini ni maisha na utajiri. Tunawakaribisha wananchi wote kutoka Tanzania bara, kutoka Zanzibar, watembelee maonyesho haya, waje kwenye banda letu la Tume ya Madini ili waweze kupata elimu kuhusiana na sekta ya madini, madini yanayopatikana, namna gani wanaweza wakashiriki kupitia sekta ya madini, na tunao wataalamu waliobobea ambao wapo tayari kuwapa elimu ili waweze kushiriki. Karibuni sana.